Zuchu asipoacha baadhi ya vitu inaweza ikapelekea career yake kuweza kudrop kwa kiasi kikubwa sana. Mimi na wewe sote tunafahamu kwamba Zuchu ni bonge moja la msanii mzuri sana kutokea hapa nchini Tanzania, and of course anaipeperusha vizuri sana bendera yetu kwa upande wa watoto wa kike ambao wanafanya muziki. Ehe, enzi za kina Raisi na kina Lady Jaydee tayari zimeshapita na sasa hivi ni kina Zuchu na kina Nandy. Lakini siku za hivi karibuni kuna vitu ambavyo vimeanza kuonekana na vimekuwa vikiprovoke mashabiki na wakianza kusema kwamba hii sasa Zuchu unakuelekea sio kuzuri. Na mimi na wewe hapa tutapita kuangalia katika kila kitu ambacho watu wamekuwa wakikisisitiza Zuchu akiache mara moja.
Oh my God.
Ukiangalia vizuri katika hii video clip utaona Zuchu akionyesha kidole chake cha katikati, na kama mnavyojua hiko kidole ukikionyesha maana yake kinaashiria matusi, Na kitu hiki si kizuri kwa jamii. So Zuchu amekuwa akifanya vitu ambavyo kwenye jamii vinakuwa havipendezi kwa namna moja ama nyingine, na hii ni moja kati ya kitu ambacho watu wamechukizwa sana. Tukipitia baadhi ya comment, kuna wale wanasema kwamba alafu okay, kuna wale wanasema kwamba watu wanajua kufuatilia, sijawahi kuwaza hiki kitu. So kuna baadhi ya watu walikuwa hata hawajajua kama nini kilikuwa kinaendelea kwa sababu walikava kidogo ile part ya kidole. Kuna huyu anasema kwamba huyu anataka kila anapoenda apigwe mawe, kamejipata, kameanza kujiona asali. Ni comment chache tu kutokea katika hiyo post. Kuna huyu anasema kwamba haya BASATA wameona matusi ya wasanii wakipigwa, wanaongea mpaka viongozi. Kwa hiyo nadhani utakuwa umeelewa hapo. Mashabiki wanatoa kama tahadhari hivi ama wanatoa kama mwongozo kwa Zuchu kwamba wewe kama hutaki kupigwa stejini basi kuna baadhi ya vitu inakubidi uviache kwa ajili ya kutengeneza ile heshima na mahusiano mazuri na mashabiki zako, au sio bwana? Hata kama hivyo vitu unaona ni vitu vidogo kwako wewe, lakini kwa upande wa mashabiki na raia wao wanavichukulia kwa ukubwa kwelikweli. So hilo ni tukio la kwanza ambalo Zuchu I mean, of course ni tukio kama la tatu hivi kwa hii wiki kuweza kulifanya la Zuchu kumfanya azungumziwe na si kwa uzuri. Unajua kuna kuzungumziwa halafu kuna kuzungumziwa kwa ubaya. So Zuchu hii wiki yote amekuwa akizungumziwa tu kwa ubaya, na wakati tunaupenda sana mziki wake na of course anajua sana kukua entertainer, ni bonge moja la entertainer Zuchu, lakini hivyo vitu ambavyo vimekuwa vikileta comment ambazo ni mbaya kiukweli kabisa vinaweza vikamsababishia shida kwa namna moja ama nyingine kutoka kwa mashabiki. Hii kupigwa stejini, watu hawaamki tu out from nowhere wakaanza kukurushia vyupa, viatu, sijui nini. Kuna siku watarusha mawe, lakini watu wanakuaga na vingi sana ambavyo vinawafanya waweze kufanya hivyo. Kitu kingine ambacho kinamgharimu Zuchu ni the way ambavyo anashindwa kutofautisha anapokuwa kwenye swala zima la siasa na anapokuwa katika swala zima la entertainment. Waliorusha vyupa Mbeya wanadai kwamba Zuchu aliingia pale stejini na kuanza kusema mitano tena, which is hiyo clip nadhani ilikatwa na hatujaona iko kipande alichokuwa akisema mitano tena, na nadhani kuna watu mliweza kuona, maybe mlikutana na hizo clip of course, na mtaniambia hapo kwenye comment. Sasa kuna baadhi ya raia, unajua unapoenda kufanya burudani kama vile watu wanakuja kumuona Zuchu na sio kuona chama fulani, na hawategemei kusikia pale ilani za vyama zikiwa zinazungumzwa ama kuhype sijui vyama sijui siasa, watu hawapendi hiyo. Sasa inawezekana aliwaprovoke wale mashabiki kwa namna moja ama nyingine kwa kuleta siasa kwenye swala la burudani, na akajikuta anaishia kurushiwa mawe, I mean vyupa sijui na viatu, na mwisho wake show ikaharibika na akaondoka mapema. Sasa ukiachilia mbali tu watu kurusha vyupa na nini stejini pale, kuna support fulani hivi inapungua kwa namna moja ama nyingine, na hii inaweza ikapelekea kuua career ya Zuchu huko tunakoelekea, kwa sababu mambo yanaanzaga hivi hivi pole pole na mwisho wa siku linakuja kuibuka jambo lingine zito kwelikweli huko mbele, which is not good, si ndio? Kwa hiyo swala la Zuchu kuchanganya masuala ya siasa na burudani kidogo wangependa awaachie wanasiasa, ama anapokuwa katika jukwaa la siasa kule afanye kila kitu kinachohusisha siasa, lakini anapokuja katika burudani ajue tu anakuja kwa watu wenye itikadi za vyama tofauti tofauti. Kwa hiyo aache kuchanganya hizo mambo. Lakini pia hapo hapo stejini alionyesha kidole cha kati, and of course wote tuliona katika video alianza kwa kuonesha iko kidole, na baada ya hapo Vyupa na viatu vikafuata kurushwa stejini. Kwa hiyo tunaona hii ni design kama Zuchu amezoea hivi kuonesha hiki kidole, which is sidhani kama ni kitu poa kwa mtoto wa kike msanii ambaye unatazamwa na watu wengi, alafu unakuwa unaleta ishara fulani hivi ambazo sio nzuri, sio za kistaarabu, watu wanakuwa hawapendi, na kuna baadhi ya watu unaweza ukawapoteza kwa namna moja ama nyingine. Lakini kitu kingine pia ambacho wiki hii hii kimetokea na kimekasirisha sana wafuatiliaji ama wafuasi wa Zuchu ni hili swala la yeye, I don't know, maybe watu wamemquote vibaya ama watu wamemuelewa vibaya ama Zuchu mwenyewe alimaanisha alichokizungumza na kimemgharimu sasa hivi pale aliposema kwamba hapendi anapokwenda katika migahawa ama restaurants kwa ajili ya kupata chakula ama kwa ajili ya kwenda kufuata kitu fulani, halafu watu wanaanza kumsumbua, mara huyu anataka selfie, mara huyu anataka hiki, yule anataka kile. Akasema kwamba yeye hapendi na amewaomba wamiliki wa migahawa wazungumze na wafanyakazi wao waache hizo tabia kwa sababu zinamkera. Sasa hii issue bana ilizua mjadala kwelikweli na watu wengi, yani katika hizi mambo zote ambazo zimehappen, mimi nimejaribu kupita katika comment kwa ajili ya kuona mawazo ya mashabiki ama raia wanazungumza nini juu ya vitu ambavyo Zuchu amevifanya, na nimekuta raia wengi sana wanamlaumu Zuchu, wengine wanamchamba na kumwambia kwamba amejipata kidogo tu tayari anajikuta Beyonce, hataki kuongea na watu, hao ndio mashabiki zake wanaompatia kula, hizo numbers ambazo yuko nazo Instagram ndio za hao ambao wanawakataa. So comments zimekuwa ni nyingi sana na nyingi zimekuwa zikimlaumu kutokana na anachokifanya. Of course unajua kukosea kupo na binadamu tunakosea kila siku, lakini kwa upande wa Zuchu I think there is something wrong na anahitaji kuchange tena haraka kwa sababu hatutaki ashuke jamani. Kwa watoto wa kike tuko nao wachache ambao wanafanya vizuri kwenye hii industry hasa ya music. Kwa hiyo tunatamani wazidi kuendelea kwenda mbele na sio kurudi nyuma. Na ili uweze kwenda mbele basi ni lazima uanzie hapa nyumbani kuonekana vizuri kwenye taswira yako ya personality yako. Bana, ufanye vizuri kwenye muziki wako kuanzia nyumbani ili iwe rahisi hata huko mbele unakokwenda kukubalika. Tunakumbuka nadhani kama si mwaka jana mwaka juzi Zuchu alikwenda Marekani kwa ajili ya kuperform na alijikuta akilia stejini kutokana na kukosa mashabiki. Zuchu alikosa mashabiki pale stejini. Na ukiachilia mbali tu hiyo issue ya kukosa mashabiki, baadaye tukasikia tena kuna raia wengine wa kule wakawa wanalalamika ambao waliweza kumpokea Zuchu. Nadhani pia walikuwa ni baadhi ya watu ambao walishiriki kuandaa show, wakawa wanalalamika kwamba Zuchu aliwatreat vibaya sana alipofika kule Marekani. Alikuwa anajikuta Beyonce, yeye hataki kuongea na watu, yeye umetoka Tanzania, umelipiwa maybe tickets, umeingia mikataba ya watu, umefika kule watu wanajivunia wewe, watu wanafurahi kukuona, and then wanaomba hata selfie, anawakatalia. So kulikuwa kwa moto sana kipindi kile nakumbuka, na watu walizungumza mengi sana, wale walioandaa hiyo show wakasema hawakupendezwa na vile Zuchu alikuwa ana behave alipofika kule Marekani, na alikuwa anamtuma sana yule mfanyakazi, jamani, I'm sorry, alikuwa ni personal assistant wake ambaye naye pia walikuja wakakwazana na walikuwa ni marafiki wakubwa sana kipindi hiko. Nadhani mnakumbuka mtu ambaye alikuwa ana hang out na Zuchu muda wote, na sasa hivi hamumuoni naye. Nadhani sasa mna get my point, eh? Sasa hivi hayuko naye yule msichana. Kwa nini? Walishatibuana kitambo. Sasa inawezekana hivi vitu hivi ambavyo vina happen zaidi kwa watu wa karibu ya Zuchu. Unajua mtu kukua na ile ego, mtu unakuwa na kiburi, ile inakuwa too much, mwisho wa siku anashindwa kuelewana na watu wa karibu yake. So yule msichana alikuwa ndio anayetumwa tumwa kule alipofika Marekani Zuchu. Kwa hiyo anamwagiza nenda kawaambie mapromota hivi, nenda kafanye hivi. Yeye hataki kuzungumza nao. Yani yeye hakuwa humble, hakuwa mcheshi, kitu ambacho kiliwakasirisha, na ndio maana mnaona mpaka leo tangu kipindi hiko Zuchu hajaenda kuperform Marekani. Unajua hao mapromota nao wanaambianaga hawa kwamba msanii fulani msumbufu huyo, mpe kazi at your own risk. Mwisho wa siku unajikuta una kazi kupata inakuwa issue, unaishia tu kukaa katika comfort zone yako. Kama ni Bongo, East Africa, maybe Africa, utaperform hapo tu. Lakini Kwenda mbali zaidi itakuwa ni kivumbi, kwa sababu watu wanakufanyia process zote, watu wanaweka pesa and then mwisho wa siku unakwenda kwa treat as if wewe ndio bosi, yani wewe ndio wewe. Na tumeshaona baadhi ya clips huko kwenye mitandao za kina Rihanna wakiwa wanakutana na watu, the way wanakuwa humble. Tumeona kina Diamond mwenyewe huyu ambaye ni bosi wake na Zuchu anapokutana na watu vile anajishusha na kujinyenyekeza, basi just act hata mbele ya kamera. Lakini yeye Zuchu ameamua kuja kwenye Instagram na kuandika ka paragraph kabisa pale kwamba hapendi wahudumu wa migahawani wanavyokuja kuombaomba selfie mara wapige nyimbo zake, yeye akiwa pale anaandika kabisa hapendi. Ah, jamani, sometimes you have to use your common sense, vinginevyo utajikuta unaishia pabaya, utajishabikia mwenyewe. Zuchu tunampenda mno na tunatamani afike mbali zaidi ya hapo ambapo yuko sasa hivi, na ili aweze kuachieve hizo goals zote, maanake yeye ana goals na sisi tuna goals naye, tunataka afike mbali zaidi ya hapo. Ili aweze kufika huko kote ni lazima afuate kila kitu ambacho binadamu anakipenda, kwa sababu yeye ni wa watu, haperform kwa ajili yake, anaperform kwa ajili ya watu. So 90% vitu ambavyo watu wanapenda, just do it. Eh? Is that too much to ask, Zuchu? Kukua humble? No. Okay guys, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.